Katika soko la ndani, samaki wa sangara wa uzito wa kilo 5 huuzwa kwa wastani wa $5, wakati bondo lenye uzito kama huo huuzwa kwa wastani wa hadi $150. Bondo ni sehemu ya samaki inayofanana na kibofu ambayo humwezesha sangara kuelea. Zamani wachuuzi wa samaki kwa nia ya kuuza sangara safi kwa wateja wao wangeondoa utumbo na vitu vingine ikiwemo bondo na kuvitupa. Kwao na kwa wateja wao, bondo halikuwa na faida yoyote. Lakini baadaye wakaanza kuona wageni hasa wa China wakiokota mabondo katika lundo la taka na wakati mwingine wakiwaambia wawafanyie hivyo kwa ada kidogo. Kulikuwa na kusita kwa wavuvi na wachuuzi wa samaki kujitosa katika biashara ya mabondo hadi pale walipoanza kuona mafanikio kwa wale wachache walioingia kwenye biashara hii. Chausiku Isinde amekuwa akifanya biashara ya mabondo kwa miaka 7 sasa. Licha ya kuona biashara hii ikikua kwa kasi, matamanio yake ni kuona miundombinu ikiwemo ya uhifadhi wa mazao yao ikiboreshwa.
Kama umepata samaki nyingi, unaweza ukauza siku hiyo mabondo, ukamaliza kuuza samaki zako na mabondo ukauza siku hiyo hiyo. Kama unaweza kuona mabondo yako ni madogo hayafai kuuza, unaweza ukayatunza hadi wiki au kiasi cha kuyapaki kwenye friji hadi mwezi.
Ni biashara inayokuwa kila siku na kuongeza mnyororo wa thamani. Ajira kwa wanaoshughulika na uandaji wa mabondo ni miongoni mwa zao jipya katika sekta ya uvuvi. Wito ni kutaka mamlaka kuitazama sekta hii.
Naomba tu kiwanda vidogo vidogo hivi wakione kwa jicho la huruma serikali yetu ya Samia Suluhu, kwa sababu akina mama inatusaidia. Mimi nasomesha watoto wangu sasa hivi na muda wa miaka 5 naifanya hii kazi. Naomba tu waliangalie kwa sababu gani wanakuja kufanyaje, wanawabuguza mara si nini nini, watiaeli si nini, mwisho anakata tamaa, anafunga.
Hii kazi yangu mi naona inanilipa sana, lakini naona mabinti asilimia nyingi wanakaa nyumbani. Bora hata wangekuwa wanakuja kufanya kazi, wanajitegemea wenyewe kama wenyewe.
Hata hivyo, faida za kuongezeka kwa mahitaji ya bondo na pia kuongezeka kwa bei hakujapunguza usambazaji wa samaki. Kampuni za usindikaji na usafirishaji katika mkoa wa Mwanza ambazo kwa sehemu kubwa zinamilikiwa na raia wa China huchukua sehemu kubwa ya biashara ya mabondo. Hata hivyo, bado suala la bei ya mabondo ambayo zaidi hupangwa na wawekezaji hao ni kizungumkuti, kwani kumekuwa na mabadiliko ya bei ya mara kwa mara, kama anavyotueleza Salum Kahimba ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mabondo hapa Mwanza.
Wachina ndio wananunua mabondo hawa hawa, na Wachina ndio wanapeleka sokoni hawa hao, ila hatuwezi kujua sasa wao kule wanauza bei gani, wanatunyonyaje sisi huku. Bei zinashuka shuka, mara wanapandisha pandisha, mara wanashusha. Ina maana hatuna bei moja ya kwamba tuuzie bei moja.
Bondo la samaki lina matumizi anuai, wakati kazi mojawapo ikiwa ni kutengeneza nyuzi za kushonea majeraha mtu anapofanyiwa upasuaji. Huko China ni kitoweo na hutumika katika supu au kama chanzo cha protini aina ya collagen. Inatumiwa pia kutengeneza gundi na utengenezaji wa aina fulani ya kioo. Lakini pia hutumika kusafisha vinywaji kama bia na divai wakati wa utengenezwaji wake ili kuvipa ladha safi. Kwa mujibu wa kanuni za uwekezaji katika sekta ya uvuvi, wavuvi na wachuuzi wenyewe ndio wamepewa haki kisheria ya kukusanya mazao haya ikiwemo mabondo.
Wawekezaji wa nje kwa mujibu wa kanuni zetu hawaruhusiwi kujihusisha moja kwa moja kwenye ukusanyaji wa mazao hayo na usambazaji wake. Badala yake fursa hiyo imeachwa kwa wazawa ambao ndo watajihusisha na kukusanya na kupeleka huko ambapo hivyo viwanda vya kuchakata mazao hayo vipo.
Kwa mujibu wa shirika la uvuvi la Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika ziwa Victoria, bondo ni miongoni mwa bidhaa ghali za samaki. Mathalan, bei za kimataifa za bondo kavu ni kati ya dola 450 na 1000 kwa kilo. Uganda, Kenya na Tanzania kwa pamoja hupata wastani wa dola milioni 86 kwa mwaka kutoka kwa sangara.
Tanzania ilipata zaidi ya dola milioni 42 kwa mwaka kutokana na mauzo ya bondo, huku shirika hilo likihimiza nchi za Afrika Mashariki kuwekeza zaidi katika biashara hii. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Mwanza.
Kazi nzuri Idi Uwesu, nami nikiri tu kwamba nimejifunza kitu katika biashara ya mabondo.